Taarifa kubwa kutoka nchini Israeli, tunaambiwa kwamba Israeli bado ipo katika hali ya tahadhari ikisubiri majibu yanayoweza kutokea kutoka kwa Irani pamoja na Hezbollah. Israeli bado iko katika hali ya tahadhari ikisubiri jibu kwa mashambulizi yanayoweza kutokea kwa wakati wowote kutoka kwa Teherani pamoja na Beirut. Mashauriano ya kiusalama yanaendelea, simu za satelaiti zimesambazwa kwa mawaziri pamoja na washauri wa serikali kwa kutarajia usumbufu unaowezekana kwa mitandao ya mawasiliano. Hata hivyo, hakuna maagizo maalum yaliyotolewa kwa raia. Nchini Israeli bado kuna mamlaka pamoja na raia hawajawa na uhakika juu ya majibu ya Irani pamoja na Hezbollah, katika hali ambayo inaweza kuchukua na kwa wakati wake. Matokeo yake ni wingi wa nadharia za ushabiki wakati mwingine kwenye mitandao ya kijamii. Ili kufupisha, msemaji wa jeshi la Israeli alichagua kuwahutubia Wanaisraeli moja kwa moja kufuatia uvumi mwingi unaoenezwa na maswali yanayotokana nayo. Ni muhimu kubainisha, na anaandika Jenerali Daniel Hagari kwenye ukurasa wake wa X kwamba maagizo ya ulinzi wa hali ya juu hayajarekebishwa. Tunaendelea kuwa macho na tutaripoti mabadiliko yoyote. Kwa urahisi, hii ina maana kwamba katika hatua hii angalau Waisraeli katika maeneo yote ya nchi wanaweza kuendelea na shughuli zao bila vikwazo vyovyote. Hawatakiwi kukaa karibu na makazi pamoja na mikusanyiko inaruhusiwa bila kizuizi chochote kwa idadi ya washiriki. Kwa wataalamu katika masuala ya kijeshi wanasema hii pia inamaanisha kuwa Israeli haitarajii mashambulio dhidi ya malengo ya raia. Hata hivyo, jeshi la Israeli limekataa kuthibitisha habari hiyo.